ونحن على ما قرأناه من القرآن العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسول النبي وفيه الكريم وما أخطأنا فذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك ونتبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكشف كربنا وأحزاننا وبركة في أرزاقنا وصحة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار عبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم اشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمتك علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلم. أنت تعلم يا كريم يا رؤوف يا حكيم يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف صور الإسمانية معدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم إليه وسلم عليه وعلى آله وأصحابه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tulikoma wakanu alayhi shuhada, lakini tutakuja nyuma kidogo, shikamana huko. Unajua maelezo ni mengi kuliko aya zenyewe kuzifasiri. Wafahamu, ndio taabu ni hapo sasa. Maelezo ni mapana zaidi kuliko aya za wenyewe. Ndio maana wakati mwingine hata ile aya hatuimalizi, wafahamu, kwa maelezo. Lakini maelezo ndio faida, wafahamu. Tusisome bara zima tafsiri au makara mawili ndio tafsiri kupita, lazima tupate na faida katika ile aya inazungumzaje, kuipanua ile aya, kuieleza umuhimu ile aya. Wafahamu, fahamu satraini khairun min wakraini, sio kufahamu mistari miwili ni bora kuliko kusoma magombo mawili. Lakini mistari miwili ukafahamu hakika ya kufahamu katika ile mistari miwili kuliko kusoma magombo kurasa mbili, sio magombo, kurasa mbili Kiswahili. Kule na mimi hapa ufahamu, maana kurasa hizo na magombo, sio ni gombo moja ni gombo mbili kikwetu kiao magombo, ndio magombo mawili lugha kwetu. Mwata kwao ni mwana haramu, mwata kwao ni mwana haramu. Ufahamu, alamatul imani hubbul watan. Ingawa tumekuja huku, lakini mapenzi katika miongoni mwa alama ya imani ni kupenda mji wako. Ufahamu, wazi. Inna anzalna taurata, kama tumezungumza inna, Mungu azungumza kwamba sisi tumeteremsha nini? At-Taurati. Fiha, ndani hiyo Taurati, hudan, pana maongofu ya kuongoza nyinyi, wafahamu, kuwapeka katika uongofu, kuwatoa katika nini? Upotevu. Wafahamu, wa nuru, pia ni mwangaza. Mwangaza wenyewe ni kuwapeka nini? Katika mwangaza wa ilmu, kuwatoa katika nini? Mfahamu, wa giza la ujinga. Mfahamu, hiyo Taurati. Na tukaeleza pia ndio namna ya vile vile na Qur'ani nayo tumeteremshiwa sisi kwamba ile Qur'ani ndio mwongofu wetu, ndio nuru yetu. Tukitaka mwongozo wa kweli kweli kuongoka katika mambo yetu, basi ni kushikamana na Qur'ani, ndio kitabu chetu. Na tukitaka tupe mwangaza wa kuongokea, unafahamu, na kutoka katika ujinga tukaingia katika maarifa na ilmu, ni kushikamana na Qur'ani.
Tukaambia Taurati hii yahkumu biha nabiyuna, wanahukumu wale wafahamu nabiyuna, wale mitume walikuwa wakati wa mama Nabii Allahi Musa na walikuwa walikuja baada yake Nabii Allahi Musa, kina Daudi na kina wenginewe na kina Suleiman na kina Isa, wafahamu wote hawa walikuwa wakihukumu kwa kitabu cha Taurati cha Nabii Allahi Musa alayhi salatu wassalam. Alladhina aslamu, mitume hiyo ni kwamba wao ndio walikuwa ni wabora zaidi kwa kusilimu, kwa kufuata wafahamu yale ndani. Ule mwongozi lazima kwanza afuate na yeye. Tumefahamiana vizuri, mwongozi lazima na yeye afuate. Wazi, sio wewe unaongoza lakini hufuati yale maongozo uyaongozao, utafeli katika maongozo kama yale. Ni lazima kwanza ujipambe wewe kwamba wewe umechaguliwa ni mwongozi, basi katika yale maongozi wewe ndio wa kwanza kuweza kuyashika na nayo yale maongozi, ili wale atibai zako wakuone kweli uko katika kuongoza. Wafahamu, kwa sababu lisanu hal afsahu min lisani maqal. Wafahamu, ile hali ya kukuona watu waweza kuongoka bila kuongoa, waweza watu wakakuongoka na wewe kwa mwenendo wako, wafahamu, na misimamo yako, basi nakuambia wao ndio kama lisanu hali, ulimi wa hali yule mtu kujiweka. Wafahamu, afsahu min lisani maqal, ni fasaha zaidi kuliko maneno mengi tu, yani unazungumza mawaidha mengi, wafahamu, wazi, lakini una na mawaidha yataka aseme hayataki mawaidha, ufahamu, lakini na wewe jipambe na ile mawaidha kwanza, sisi tutakuangalia wewe uko vipi, wafahamu, una msimamo vipi. Ndio hiyo tumefahamiana vizuri. Yahkumu biha nabiyuna alladhina wao aslamu wa inqadu, waliwafuata kwanza, wakafuata hadu walikuwa Mayahudi, na ndio kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremsha Qur'ani, akawa kazi yake kuongoza nani? Wale ambao kama walikuwa wakati wake, ambao ni muumini na ni Muhammad wa khairi mu'minina ni Muhammad. Mfahamu, akawa yeye kama ndio linasi kafa. Ingawa mitume yote ilitumwa kwa kaumu zao, kwa jopo fulani, wafahamu, wale kwa jopo fulani, kwa kabila yao fulani, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa umma wote, mfano wal mu'minina wa ghairi mu'minina. Kisha wakaja nani hawa watu wawili kumsaidia nani? Kwa wakaja watu hawa wawili kuwasaidia nani? Kuwasaidia wale annabiyuna, mfano katika yale yale kuyatekeleza yale mfano yaliteremshwa katika Taurati ya Musa, wakaja wafuasi wake wengine, na vile vile kama aliteremshwa Mtume Muhammad, wakaja wafuasi wake wengine wakiitwa arabbaniyuna wal ahbar. Tufahamana vizuri. Na tukieleza arabbaniyuna ni nani, wal ahbar ni watu gani? Mfahamu, arabbaniyuna ni wale wenye kulea watu kitabia, kiakhlaki, kisuluki. Mfahamu wale kwa ufupi. Wal ahbar ni wale ambao wenye kuongoza watu kisharia. Mfahamu, ahbar maana ahbar wanazuoni, ulama ndio ahbar. Mfahamu, ahbar ulama. Rabbaniyuna ni wale ambao kwamba masufiyuna, mafahamu masufi, mafahamu kwa sisi tunakubali masufina, hawa ndio wenye kulea, na kama tueleza jana, mafahamu vyakula vingapi? Viwili. We binadamu kuweza kuishi kuendelea vizuri, kuna chakula cha kujenga mwili, kuna na chakula kujenga roho na moyo. Zote hizi mbili lazima uzipate. Ukipata kimoja, ukipata kimoja, bado hakijaba, lazima zote uzipate. Chakula cha kujenga mwili tunasema, mafahamu, ni chakula kilacho taam, chakula ile chakula unajenga mwili, na kule kujenga mwili ndio unaweza mfahamu kusimamisha mfahamu ile roho yako na kalbu yako, mafahamu. Na kalbu inapitwa nini? Inapatwa kwa akhlaq, ya tabia, mafahamu. Sisi tunaita atasawuf, ni tabia, ni lazima akhlaq. Uislamu hausimami ila bihizi, Arkani Islam wa bi arkani ihsan. Mafahamu watoto wapate kama hawa wenye kulea mioyo na wenye kulea viwiliwili, na ndio ile sharia. Mafahamu na tuzungumza jana kwa uzuri sana, kwa upanafu sana, na sharia imegawanyika vyanzo vingapi? Viwili. Sharia imegawanyika mafungamano yako na Mungu na mafungamano yako na mfano wako wewe katika maisha yako, ndio sharia katika ya dhahiri ya mambo, kufungamana na Mungu, zile arkani Islam, swala, zaka, hija, saumu. Tunafahamana hizi ni sharia baina yako wewe na Mungu. Kwa sababu huifanyi mimi, wafahamu hizo, hija huifanyi mimi, wako unafanya nani? Allah subhanahu. Ukifunga ufungi mimi, unafunga nani? Allah. Ni ibada ambayo kwamba wewe umefungamana na Mwenyezi Mungu. Kisha kuna ibada ambayo Mwenyezi Mungu akatuwekea inaitwa almuamalat. Mfano istilahi muamalati ni ile mafungamano yetu sisi katika ulimwengu wetu kimaisha. Nafahamu kimaisha, kimlo, yani kupata maisha, ndio maana yake muamalati. Nafahamu maana kufungamana, tukaeleza jana. Nafahamu mfano kama nini? Mfano kama bei, biashara, rahani, sabaka, nafahamu wakati musakati. Ingawa sisi musakati waambiwa ni mambo ya kisasa. Musakati ilikuwa tangu wakati wa Mtume. Musakati ni nini?